Mtazamaji, mimi ni Samuel Thomas na hapa ni katika viwanja vya Mwalimu Nyerere hapa katika maonyesho ya Nane Nane yanayofanyika kikanda katika kanda hii ya Mashariki hapa katika mji wa Morogoro. Na nyuma yangu ni banda la TARI ambao hawa ni wakulima wataalamu wa kilimo lakini pia na utafiti mbalimbali. Tunakwenda kuzungumza na baadhi ya viongozi mbalimbali ambao wako mahali hapa katika kada mbalimbali, katika vitengo mbalimbali, watuambie ni nini ambacho mkulima anaweza akafanya ili aweze kulima katika kilimo cha kisasa, lakini pia aweze kupata mazao ambayo yatamnufaisha yeye lakini pia na taifa la Tanzania kwa ujumla. Tuwasikilize viongozi hawa wakizungumza na wewe kutoka hapa katika maonyesho haya Nane Nane hapa Morogoro. Mimi ni Samuel Thomas.
Mimi naitwa Vida Yosia Mahava, natokea Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Tanzania, kwenye kituo cha TARI Mikocheni ambacho kiko Dar es Salaam. Na mimi ni mratibu wa uhaulishaji wa teknolojia na mahusiano katika kituo cha TARI Mikocheni. Sisi tuko hapa tumeleta teknolojia mbalimbali. Sisi tuko kwenye kituo atamizi katika kanda ya Mashariki ambako tuna vipando vyetu viko hapa. Na katika hivyo vipando tunaonyesha teknolojia ambazo sisi kama kituo tumepewa kazi au tumepewa majukumu mkakati ya kuendeleza sekta ndogo ya kilimo cha minazi nchini, lakini pia kuendeleza bioteknolojia. Na katika minazi sisi tunazalisha miche ya minazi kama kituo, lakini hapa tulipo kwenye maonyesho haya tuna kitalu ambacho tumeotesha minazi kwa muda mrefu, lakini pia hicho kitalu cha minazi tumechanganya na mazao mengine. Tunasema tumeweka teknolojia ya kilimo mseto au tumechanganya na mazao mengine. Tumechanganya na michungwa, tumechanganya na miembe, lakini pia tumechanganya na fiwi ziko pale. Lakini pia katika maonesho haya tumekuja na kitalu cha miche ya minazi ambayo miche iko hapa, na miche hiyo pia tunaiuza kwa mdau yoyote au mkulima yoyote ambaye anahitaji minazi. Sasa tumeleta teknolojia ya kwanza ni miche bora ya minazi. Lakini pamoja na miche bora ya minazi, lakini tumeleta teknolojia ya udhibiti wa magonjwa na wadudu wa minazi. Tunazo ziko pale, kwa sababu minazi nayo pia inapata magonjwa, inashambuliwa pia na wadudu. Kwa hiyo tumeleta teknolojia zote katika mnyororo wa thamani, lakini pia tumeleta bidhaa za uongezaji wa thamani wa zao la minazi. Tumekuja na mafuta mwali na tumekuja na bidhaa mbalimbali zote ambazo zinatokana na zao la minazi. Tuna uwezo wa kuangalia mbegu zetu au aina fulani ya labda michikichi au kokoa, kama tunahitaji kutengeneza chocolate. Je, tunawezaje kujua kwamba aina hii ya kokoa inaweza kutupa chocolate bora? Hizo ndio teknolojia zetu. Kwa hiyo tumeleta teknolojia zetu zote katika mnyororo wa thamani. Tunawaasa wananchi waweze kufika, wakutane na watafiti, wajifunze teknolojia mbalimbali, lakini pia waweze kupata miche bora yenye kukinzana, kwa mfano minazi inayokinzana na magonjwa, inayokinzana na wadudu, lakini inavumilia ukame na inakuwa na mazao mengi na bora katika kilimo cha minazi nchini.
Tupo hapa kwa ajili ya kuwaelimisha wakulima kuhusu kilimo bora na hususani kwenye kitengo hiki cha alizeti. Tumekuja na mbegu zetu bora kabisa ambazo zina tija nzuri. Tuna mbegu za aina tatu ambazo zinakomaa ndani ya siku 110 mpaka 120, na mbegu hizi zina tija nzuri kwa mkulima kwa upande wa kipato. Yaani mbegu hizi zinaweza kumpa mkulima gunia 12 mpaka 15 kwa ekari moja, na mkulima ana uwezo wa kupata lita 270 mpaka 340 akikamua hayo magunia yake ambayo ameyavuna kwenye hiyo ekari moja. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba mkulima akitumia mbegu hizi anaweza kupata mara tatu ya mbegu zile za kienyeji, mavuno yani mara tatu ya mbegu zile za kienyeji, na pia mafuta anaweza kupata mara nne ya zile mbegu za kienyeji zinavyoweza kutoa. Hivyo tunawasihi wakulima waweze kutumia mbegu zilizo bora, zilizoboreshwa, na pia baada ya kununua mbegu bora pia wafuate kanuni bora za kilimo, yani ikiwemo kupanda kwa mstari, kupalilia kwa wakati, kudhibiti visumbufu mazao, na pia kuvuna kwa wakati, na pia kutunza mavuno yao sehemu nzuri na salama, ili waweze kupata mavuno bora na mafuta safi ambayo yanakidhi afya ya mlaji na soko la kimataifa na la ndani ya nchi.
Katika teknolojia ambayo tumekuja nazo katika maonesho haya Nane Nane kwa mwaka huu, tumekuja na teknolojia ambazo zinaenda kumuhimiza au kumuonesha mkulima kwamba pamoja na kwamba kuna mabadiliko ya hali ya hewa, lakini bado tunayo mazao ambayo yanaweza akafanya vizuri na mkulima akapata mavuno ambayo ni mazuri na akaweza kujikimu katika mahitaji ya kwake. Tunalo zao la mtama ambao zao la mtama lina sifa kubwa kustahimili ukame, lakini pia linafanya vizuri sana kibiashara. Katika kipindi cha karibuni mtama umekuwa pia ukitumika katika matumizi makubwa ya utengenezaji wa bia, na katika maonesho haya tunao aina moja ya mtama, mbegu ambayo inaitwa Masia. Masia hii ndio mbegu pekee ambayo katika mbegu zote za mtama inatumika katika matumizi ya utengenezaji wa bia. Mbegu hii ni nzuri, ina mavuno makubwa, ina sifa pia kubwa ya kustahimili ukame, lakini mbegu hii pia kwenye upande wa kibiashara inafanya vizuri, kuanzia kwenye upande wa chakula, upande wa mifugo, hata pia kwa upande wa malighafi za viwandani kama nilivyotangulia kusema kwamba inatumika matumizi ya bia. Utofauti wa ni nini katika hizi teknolojia tulizokuja nazo, mbegu hizi na zile mbegu ambazo zinatumika kwa wakulima? Mbegu za wakulima, changamoto ya kwanza kwao zinakuwa zina shida kubwa ya mavuno machache. Sio tu mavuno machache peke yake, lakini pia kuna changamoto kubwa ya magonjwa, magugu pamoja na wadudu. Tunao ulezi ambao ulezi tunazo aina tatu. Katika aina tatu tuna aina ya kwanza inaitwa U15, kuna aina ya pili inaitwa P224, lakini pia tuna aina nyingine ambayo inaitwa TARI FM1. Aina hii ya TARI FM1 ni aina pekee ambayo ina mavuno makubwa sana kwa sasa, ambayo imeweza kushindana na zile mbegu zingine mbili ambazo nimetaja ambazo ni U15 pamoja na P224. Aina hii pia inakinzana na ugonjwa mkubwa ambao unashambulia sana ulezi. Ugonjwa huo unaitwa blast. Ugonjwa huo unasumbua sana masuke. Ukishambulia masuke maana yake ulezi wako unakuwa haufai tena kwa ajili ya matumizi. Lakini aina hii tuliyotengeneza au tuliyogundua inakinzana kabisa na ugonjwa huo, haishambuliwi kabisa. Ina mavuno takriban mara mbili ya hizi aina zingine za ulezi. Tuna aina nyingine moja kubwa ya uwele ambayo tumeileta katika teknolojia zetu. Aina hii inaitwa Okoa. Umuhimu wa ulezi, una kiwango kikubwa cha zinki ambacho kinasaidia kabisa katika afya ya kinga au kinga ya mwili, inasaidia kabisa kuboresha kinga ya mwili ambapo pia inakuwa ni muhimu sana katika afya zetu. Tunamuhimiza mkulima kuweza kuzipanda. Cha kwanza kiafya ni nzuri, lakini pia ukiachia mbali kiafya ndio ambazo zinaendana sana sana na changamoto za mabadiliko ya tabia nchi.
Katika upande wa afya ya udongo tumekuja na kliniki ya udongo hapa. Tumeweka kliniki ya udongo ambayo hapa sasa tunatoa huduma ya kupima afya ya udongo bure kabisa. Kwa hiyo wananchi, wadau wetu wakulima, tunawashajiisha kwamba mfike katika banda letu la TARI ili muweze kupata huduma hii ya bure. Maana tukitoka hapa huduma hii sasa inakuwa ya kulipia kidogo. Lakini sambamba na kutoa huduma hii ya upimaji wa afya ya udongo, tumekuja hapa na miongozo mbalimbali ambayo inayoelekeza namna ya matumizi sahihi ya udongo wenu. Lakini tumekuja pia na ramani ambazo zinaonesha changamoto za afya ya udongo, lakini na mbinu mbalimbali za kutatua changamoto hizo ikiwemo mapendekezo ya mbolea, lakini pia pamoja na mapendekezo ya matumizi ya chokaa, lakini na mapendekezo ya matumizi ya jasi.
Teknolojia kubwa ambayo ipo kwa mkonge, kwenye zao la mkonge tulioileta ni mbegu bora yenye mavuno mengi. Hii mbegu chotara ya 11648 ambayo ndio inalimwa kibiashara Tanzania na duniani kote. Kwenye vipando vyetu vya maonesho ya Nane Nane hapa kwenye kanda ya Mashariki tunaonesha jinsi gani mbegu hii chotara unaweza ukailima kwa kuchanganya na mazao mengine kama mnavyoona kwenye vipando vyetu. Hasa tunahamasisha kuchanganya na mazao ya jamii ya mikunde. Tunawaambia wakulima wajikite kwenye kulima zao la mkonge kwa sababu mbegu tunazo, tunasambaza kituo cha Mlingano Tanga, lakini pia tunafanya tafiti za kudhibiti wadudu, visumbufu na magonjwa kwenye zao la mkonge. Hivyo hawapaswi kuwa na wasiwasi wala shaka yoyote kwenye kujihusisha na kilimo cha zao la mkonge.
Mtazamaji, bila shaka umejifunza mambo mengi sana kupitia wataalamu hawa kutoka TARI. Umejifunza mengi na namna ambavyo unaweza kufanya kilimo cha manufaa, lakini pia kwa kuinuka kiuchumi, lakini pia kunufaisha taifa la Tanzania katika swala zima la kiuchumi. Hatuna la ziada kutoka katika maonyesho haya ya Nane Nane hapa katika banda hili la TARI hapa katika mji wa Morogoro. Mimi ni Samuel Thomas, tukutane tena wakati mwingine.
Ulimwenguni watu.